Mama mbele yenu kwa mara ya kwanza mkutano wa nje nikiwa nyumbani, na ndio maana mwenyekiti wangu wa vijana aliponiambia wapi nitapeleka mkutano, nikasema kwa mara ya kwanza twende tukagonge hodi nyumbani, hodi nyumbani, hodi tena. Ndugu zangu Wanagoweko, niliyesimama hapa ni kijana wenu, mtoto wenu, jamaa yenu. Kwa majina ninaitwa Venant Daudi Protasi. Nimezaliwa hapa hapa Goweko, nimesomea hapa hapa Goweko shule ya msingi Nsololo, bado nikaendelea kusoma jimbo hili hili la Igalula katika shule ya sekondari Igalula. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, hapa Chama cha Mapinduzi hakijakosea, kwa sababu kimeleta mtu aliyeishi matatizo ya wanaigalula wenyewe. Ndugu zangu, mimi nikushukuru chama changu cha Mapinduzi, na mwenyekiti wangu amesema vizuri sana, katika watu 23 wanaofanya maamuzi naye alikuwemo ndani, na katika vijana ambao tulikwenda kugombea 70% sisi ndio tulikuwa tegemezi yake yeye kuwa atatutetea mule kwenye vikao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sina cha kukulipa ila Mwenyezi Mungu atakulipa, lakini kazi mliokwenda kunituma mimi na kuniamini kama chama, nitakwenda kuifanya kwa ukamilifu mkubwa sana, kuleta maendeleo kwa wanaigalula wote bila kujali dini zao, bila kujali kabila, bila kujali rangi zao, bila kujali huyu mnene huyu mwembamba, wote ni jukumu langu kuwaletea maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Igalula ninalifahamu vilivyo. Kabla sijaomba ridhaa ya kuaminiwa na chama changu kuweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, mimi nilikuwa msaidizi wa mbunge miaka 5, 10 na 15. Mimi nilikuwa msaidizi wa jimbo hili. Jimbo tulilikuta katika hali isiyokuwa ya kawaida. Hapa Goweko tunavyosema Goweko ya sasa sio ya mwaka 2010 kuja kuileta 2015 na sio ya 2015 kuileta 2020. Goweko sasa imebadilika. Miongoni mwa watu ambao walichangia hata kwa uchache kuleta mabadiliko hayo, mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nilikuwemo, kwa sababu hata ule umeme tunaozungumzia sasa hivi huko hapa Goweko, mimi nilikuwa na mchango mkubwa kuuleta umeme ule. Tulifanya uzinduzi pale Kigwa, watu wote wanafahamu. Kuna wengine wakatubeza wakasema tumechukua Wachina wakandarasi wa barabara, tumewavisha suti, tumeenda pale tumezindua umeme usiokuwa ukamilika. Lakini kuhakikishie kazi ile ilifanyika na umeme hapa ukaja, na sasa hivi ninavyokuambia katika vijiji vinne vya kata ya Goweko kimebaki kijiji kimoja tu akijapata umeme. Uongo kweli? Ni kijiji cha Kamama, na hicho niwahakikishie nitakwenda kukimaliza haraka iwezekanavyo ili tuanze kushuka kwenye vitongoji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninafahamu changamoto nyingi zinazowakabili wakazi wa Goweko na Nsololo. Changamoto kubwa hapa ni maji. Mama zangu wanapata wakati mgumu pindi inapofika wakati wa kiangazi. Juhudi za serikali zimefanya, lakini hapa tulipo kuna ukame mkubwa sana. Pamoja na juhudi kubwa ya serikali kuleta maji kutoka ziwa Victoria, yalikuwa yameelekezwa kwenda Tabora, lakini kwa mapenzi mema ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, pamoja na kutoa bilioni 605 kukamilisha mradi wa Tabora Mwanza, lakini aliongeza bilioni 11 nje ya bajeti ile ya bilioni 600 na ikawa bilioni 616. Sasa maji yatakuja katika kata ya Kigwa, Goweko, Igalula na Nsololo. Ndugu zangu, ndio maana tunakuja kwenu mtuamini Chama cha Mapinduzi, ili yale ambayo tumeyapanga kwa kipindi cha miaka 5 Tuyaweze kuyafanya kwa ufasaha zaidi. Maji hakika naamini maji yatakuja kwa kipindi changu cha miaka 5, na ile kero ya kumtoa mama ndoo kichwani itakwenda kukamilika ndani ya utawala wangu. Ninawaombeni sana wananchi, mniamini mimi kijana wenu. Ndugu zangu, katika sekta ya afya ninafahamu hapa tulipo tuna zahanati moja tu iliyoko Nsololo, lakini inatambulika kwa jina la Goweko. Ninafahamu wakazi wako zaidi ya 50,000. Jimbo la Igalula tumepata kituo cha afya kimoja ambacho kiko Igalula, lakini ukiangalia wingi na mahitaji ya afya katika kata zetu hizi mbili ni kubwa sana. Niaminini, tarehe 28 nitakwenda kutatua kero za matatizo ya afya, ikiwemo kuanzisha zahanati nyingine katika kata ya Goweko ili tuweze kupunguza mzigo unaoelemea zahanati yetu ya pale ya Nsololo, ili wengine tuwapunguzie huku waendelee kupata afya kwa serikali yao. Mimi naombeni sana ndugu zangu, tarehe 28 kiaminini Chama cha Mapinduzi, aminini haya yanakuja. Ikiwa kama tuliweza kusema elimu bure, na hapa Nsololo na Goweko elimu hiyo imefika, sasa tutashindwa hospitali ambayo hatuwezi kuongoza watu wasiokuwa na afya bora, na rais wetu anatetea wanyonge na wanyonge wakiwa na afya bora. Ndugu zangu, niaminini tarehe 28, kiaminini Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuwaletea maendeleo katika sekta ya afya. Ndugu zangu, tunakumbuka hapa katika kata zetu mbili za Goweko na Nsololo kuna changamoto kubwa wa uhaba mkubwa wa madarasa, na ndio maana mimi niwashukuru watangulizi wangu kwa sababu kazi ile waliokuwa wanaifanya ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Sisi tuliwapa dhamana kama chama na wao wakafanya. Mheshimiwa diwani wa kata ya Goweko alianzisha shule ndogo ndogo zaidi ya 7. Nguvu zake zimekwenda kumuishia na kipindi chake ikawa kimemalizika. Niaminini, endapo mtanichagua tarehe 28, tutahakikisha shule zote 7 zinakamilika na kusajiliwa ili sasa wanafunzi wetu wapate elimu kwa ukaribu. Sasa hivi tuna shule moja tu ya Nsololo, wanafunzi zaidi ya 2000, mahitaji ya madarasa zaidi ya 48, sasa hivi yako 8, upungufu ni madarasa 48. Sasa tumeweka shule ya msingi Msasani, tutahakikisha inaisha haraka na tunaisajili ili wanafunzi wetu wa shule ya Nsololo tuweze kwenda kuwapunguzia huko. Ndio maana tunakuja mbele yenu kuwaomba mtuamini tarehe 28, Chama cha Mapinduzi ndio anaweza kufanya haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimeshiriki kazi mbalimbali katika swala la elimu. Nilipokuwa umoja wa vijana, mimi na kamati yangu ya utekelezaji tulifanya ziara katika kata hizi mbili. Katika risala zao tulipokea kero hususan swala la elimu. Sisi kamati ya utekelezaji tuliweza kuchangia katika shule ya sekondari Nsololo, shule ambayo ilikuwa haijakamilika kwa kukosa shilingi 1,500,000. Mimi na kamati yangu ya utekelezaji tulikamilisha zile fedha, na sasa wanafunzi tangu mwezi wa 6 wanasoma na shule ile imekwisha anza. Na pili, shule ya msingi Msasani tulipeleka pale simenti wakafunga lenta. Sasa ninaingia kwenda kutekeleza majukumu ya serikali. Niwahakikishie, nitakapopewa tu madaraka tarehe 28 nitakwenda kuikimbiza ile shule ili waweze kusajiliwa na wanafunzi waweze kwenda kusoma. Kwa hiyo ndugu zangu, yako mambo mengi. Kwa kuwa huu mkutano wa mwenyekiti, ninafahamu kuna changamoto za barabara. Barabara zetu za kuunganisha vijiji na makao makuu ya kata. Hayo ndugu zangu yanawezekana kwenye Chama cha Mapinduzi. Wengine watapiga kelele, watawadanganya. Tuaminini tarehe 28, kazi kubwa tutakwenda kuwaunganisha ninyi na kutoka vijijini na makao makuu ya kata. Kazi hiyo mimi nitaifanya kwa ukamilifu mkubwa kwa kushirikiana na madiwani ambao mmewapitisha bila kupingwa. CCM oye!
Ndugu zangu, ninafahamu jimbo la Igalula tangu limeundwa hatujui wapi mbunge anaweza kupatikana. Jimbo la Igalula limekosa ofisi tangu tumeanza utawala wa majimbo. Mimi kama kijana wenu, kwenye uzinduzi wangu nilisema endapo mtanipa dhamana hii nitawaonyesha wapi mbunge atapatikana masaa 24. Pale mbunge anapokuwa na majukumu mengine, aidha ya kiserikali au ya kichama, simu zake hazipokelewi kwa wakati huo, na nyinyi wananchi mna shida kubwa ya kumpata mbunge au mwakilishi wake na mjui wapi mtaweza kumpata. Sasa mimi niliahidi nitajenga ofisi mbili. Ofisi ya kwanza tutaijenga Igalula na ofisi nyingine tutaijenga Kizengi. Ile ofisi ya Igalula itafanya kazi Goweko, Kigwa, Igalula na Nsololo. Lakini ofisi ya Kizengi itafanya kazi Loya, Miswaki, Miyenze, Lutende, Tula na Kizengi yenyewe. Ndugu zangu, ninafahamu tukifanya urahisi huo hata yale manunguniko na mbunge wapi anapatikana yatakuwa yamekwisha. Uongo sio?